Dozen Selection.
Mambo vipi? Karibu sana na hii ni Dozen Selection ambapo tunakutangazia kutoka Shamo Tower jijini Dar es Salaam, na ndipo ambapo floor yetu nambari 2 inapatikana na tukupatia habari zote za kimichezo. Karibu sana, hii ni DS Sports. Naitwa Witness Flavian, tutakuwa na Alois Michael ambaye tutakuletea uchambuzi wa masuala mengi, na siku ya leo bwana, wananchi Dar es Salaam Young Africans watashuka dimbani katika uwanja wa Azam Complex Chamazi katika mchezo wa pili wa ligi kuu ya NBC dhidi ya JKT Tanzania, ambapo nao pia anaenda kucheza mchezo wa pili. Mchezo uliopita Young Africans wakipata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Kino Boys, wakati huo pia kwa upande wa JKT nao wakipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo. Kila mmoja ana alama 3, lakini Young Africans ana faida ya magoli mengi zaidi akiwa amecheza mechi moja tayari ana magoli 5. Leo anaenda kukutana katika dimba la Azam Complex Chamazi.
Lakini
Tutegemee mchezo namna gani tukitazama kikosi cha Young Africans ambacho kimekuwa kikifanya vizuri katika mechi tatu za mwisho, lakini pia JKT tunaona na kikosi ambacho ni kizuri pia.
Kwanza itakuwa ni mechi ambayo ni nzuri kutokana na timu zote zimekuwa zikifanya vizuri kwenye mashindano ya ligi. JKT Tanzania huyu huyu ambaye alikuwa anabezwa kwenye mchezo wake wa kwanza amefanya vizuri, ameshinda, kwa hiyo tayari amekuwa na pointi au alama 3.
Yeah.
Lakini pia Dar es Salaam Young Africans amekuja na ile namba magoli mengi kwa kuweza kuwafunga Kinondoni Manispaa, maanisha KMC. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ina ukubwa wake, lakini yote na ukubwa. Mechi ya mwisho JKT Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young African, Yanga alishinda goli 1 ambayo ilikuwa ni la TK Master Tuisila Kisinda.
Yeah.
Ya, ilikuwa ni la Yakuba Sone ambao assist, yes, ambayo assist alitoa Tuisila Kisinda.
Rastafari
Cha kwanza mimi naweza kusema kwamba JKT Tanzania wamekuwa na wachezaji ambao ni wazuri sana kutokana na wachezaji ambao wamekuwa wakiwachukua kwenye ligi. Kwa hiyo tayari wachezaji wake wamekuwa na ile experience ya kwenye ligi zaidi ya wachezaji ambao zaidi ya timu nyingine ambazo zinakuwa zinapanda. Kwa hiyo kuna mfano timu kama Kitayosce. Kitayosce ilipanda na wachezaji ambao walikuwa wanacheza nao daraja la pili, yes, mpaka wamekuja kupanda kwenye ligi.
Championship.
Lakini JKT Tanzania wameona kwamba ni wakati sahihi wa kuweza kuingia kwenye ligi sasa. Kitu ambacho wamekifanya zaidi ni kuweza kuwachukua wachezaji, mtu kama Daniel Lyanga ambaye lakini ukiachana na Lyanga kuna mtu kama David Bryson ambaye alikuwa Dar es Salaam Young African, kuna mtu kama Martin Kigi ambaye tunajua kabisa alikuwa Ndanda ya Mtwara, na kuna watu kama akina Emma Sadoki ambao pia uliwasema kwamba alikuwa yupo EF.
Kwa IHF
Yes, bado kuna mtu kama Saidi Ndemla, yes, ambaye alitokea Simba, baada ya kutoka Simba akaingia safari yake Mtibwa, lakini amepita Big Star.
wamechukua Ndemla. Yeah.
Ukiachana na Saidi Ndemla kuna mtu kama Hassan Dilunga HD, tunajua kabisa alikuwa majeruhi, lakini kwa sasa amerudi kikosini. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo mimi siwezi kuichukulia kwamba itakuwa ni rahisi sana kwa wananchi kutokana na ligi yetu imekuwa ni ngumu sana. Na kingine ambacho kama ukisikia kocha wa Yanga Miguel Gamondi amesema kwamba sisi ushindi wote tunaweza tukapata, haijalishi umekuwa goli 5, umekuwa goli ngapi. Yaani kwa sasa mashabiki wa Yanga wameshatengeneza kitu. Yaani wameshakuwa na ile mind kwamba sasa sisi timu yetu tukikutana na timu yoyote basi sisi ni ushindi wa goli 5. Lakini Gamondi kabisa kawatoa off, kawaambia kwamba ushindi ni ili mradi tu ni point 3. Kwa hiyo wasiwe wanakalili mara kwa mara.
Kikosi cha leo labda unampa nani ushindi? Unampa nani nafasi ya kushinda, sare? Maana ukitazama ni mchezo mgumu.
Yes.
Yeah.
Kwa sasa mimi naweza kusema labda najua kuna watu watafikiria vibaya, lakini kutokana na possibility ya Dar es Salaam Young Africans amekuwa na kikosi ambacho ni kipana zaidi.
Yeah.
Gamondi amekuwa akifanya ile rotation ya kikosi, wachezaji wote wamekuwa wakicheza kasoro Msheli. Wachezaji wengine wote wameweza kuwa wakicheza, mtu kama Dennis Nkane, lakini watu kama akina Pacome Zouzoua ambao walikuja, lakini kuna baadhi ya watu hawakuzania kwamba wanaweza kaonesha kitu ambacho kipo. Kwangu mimi big chance naweza kumpa Dar es Salaam Young Africans kutokana na wachezaji wake ambao wamekuwa nao, wamekuwa na ile quality, na tunasema quality kubwa sana.
Mpira la kiaskari askari vipi?
Unaona? Naam.
Mpira la kiaskari vipi?
Pira la kiaskari, bwana ni pira fulani hivi ambalo nahisi hata wajelajela Tanzania Prison huwa wanakuwa nalo, lakini jana tumeona wameshindwa kufukuta kwa wanachamazi, wanalambalamba Azam FC baada ya kupoteza mechi nyingi. Kikubwa mimi nategemea itakuwa ni mechi ngumu kwangu, lakini kama ambavyo ulisema prediction, basi mimi nitamfuata Dar es Salaam Young Africans kutokana na ile kiu ambayo amekuwa nayo na yani kuaminisha mashabiki zake kwamba sisi bado hatujaishia kumfunga tu Kinondoni Manispaa na Asas, lakini bado tunaweza tukaendeleza pale tulipoishia.
Sawa. Tuambie wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi kupitia Dozen Selection, JKT Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, nani anaondoka na alama tatu katika dimba lile la Chamazi siku ya leo? Nikumbushe kutakuwa na mchezo wa ligi kuu NBC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi ambapo utakutanisha wananchi Dar es Salaam Young Africans pamoja na JKT Tanzania ambao wamepanda daraja tena kwa mara nyingine katika msimu huu 2023-24. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukitazama Dozen Selection. Endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja kushare ili tuendelee kuongeza familia ya Dozen Selection.